Hapo kuwakumbusha, kuwapitisha wateja wetu kuhusu utaratibu wa usomaji mita, lakini vile vile utaratibu wa malipo yetu na faida ya mteja anapolipia huduma ya maji kwa wakati. Kwa utaratibu, sisi DAWASA tuna utaratibu wa kusoma mita, inaitwa meter reading cycle, ambayo inaanza kila tarehe 1 inapoanza mwezi na mara nyingi inaenda mpaka tarehe 10 mpaka 15, na muda mwingine kwa wale wateja wakubwa tunakwenda mpaka tarehe 20. Hivyo basi wateja wetu wote wanaopata huduma ya maji wataanza kupata bili zao punde tu itakaposomwa mita yake. Lakini sio kila mteja anapata bili yake mwisho wa mwezi, ila ikisomwa tarehe 1 maana yake utapata bili yako tarehe 1. Ikisomwa tarehe 5 utapata bili yako tarehe 5. Ikisomwa tarehe 15 na utapata bili yako tarehe 15. Kwa wateja wote ambao namba za simu zao zimesajiliwa kwenye system zetu, itakaposomwa mita yake, atakapomaliza kuupload zile data ofisini pale kwa mtu wa bili, message itakwenda moja kwa moja kwa mteja, ambaye message ile inakuwa na vitu viwili. Moja ni kumbukumbu namba ama control number ambaye atapaswa kutumia kwa ajili ya malipo, lakini vile vile itakuwa na kiasi cha deni ama kiasi cha unit alizotumia ambaye sasa ndio imeshabadilishwa kuwa fedha. Kwa mteja anapopata ile bili kwa muda wa siku 7, tunategemea mteja awe amelipa bili yake. Kama atakuwa hajapata control namba yake, kuna wale vijana wetu ambao wanapita huko mitaani kwa ajili ya kusoma mita, lakini vile vile kwa ajili ya kukusanya madeni. Unaweza ukaongea nao wakakupatia control number, ama ukapiga namba zile za call center ambazo ni bure kabisa, na zile namba ukizipiga unaomba control number, ama unaweza ukatumia utaratibu kwenye simu yako ukabonyeza nyota 152 nyota 00 reli, ukaenda namba 6 ambaye ni maji, ukaenda namba 6 tena ambaye ni DAWASA, utakutana na vitu vingi kwenye hiyo menu. Inawezekana ukawa unaripoti issue ya new connection, unaripoti leakage, ama unaomba control number. Utaona sehemu ya kumbukumbu namba, utaombea hapo na utapata kumbukumbu namba yako. Hii kumbukumbu namba ina tarakimu 12. Katika tarakimu hizi 12 ndizo ambazo utalipia na pesa yako moja kwa moja itakuwa imepokelewa DAWASA. Nitoe rai yangu basi kwa wateja wote ambao wanahudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA kulipia bili zao kila wanapopata message ile ambayo inaonyesha kwamba umepata message. Kama hujapata bili yako kama ambavyo nimeeleza mwanzo, itafute control number, fika ofisini katika mkoa ambao uko karibu na wewe, ama wasiliana na nasi kwa kupitia call center zetu ili uweze kuilipia. Usikubali kupitisha bili yako au kama kulaza bili yako, kwani utakutana na habari ya fine ile ya kulipa shilingi 30,000 kwa mwezi, ambao kwa sababu umelaza bili yako unajiongezea gharama zingine ambazo si za msingi. Lakini vile vile usikubali kutumia maji bila mita. Kuna wateja maeneo mengine ambao bado wanatumia maji bila mita. Usikubali kutumia maji bila mita kwa sababu utakuwa unajihujumu wewe mwenyewe. Kama ambavyo nimeeleza mwanzo faida za kulipa bili hizo. Na namba zetu za call center ni 0800110064, 0800110064. Namba hiyo ni ya call center na ni bure kabisa. Ukiipiga elezea shida yako, kama hujapata message ile ya bili, kama mita yako haijasomwa, hawajakupitia, itakapofika tarehe 15 ama tarehe 20 bado hawajasoma, ukipiga hapo utaunganishwa moja kwa moja kwa mhusika na utapata control number na utapata bili yako. Kwa maeneo yale ambayo yanatumia pia huduma ya maji taka, yapo maeneo ambayo yanatumia huduma ya maji taka, maeneo ya Ilala, maeneo ya Magomeni, Sinza kule, maeneo ya Kawe kule, Mikocheni pamoja na Mwenge. Tafadhali sana muendelee kulipia bili zenu, kwa sababu yale maji taka hayaendi yenyewe mpaka baharini. Kuna mitambo ambayo inatumika kwa ajili ya kuyasukuma na lazima na sisi tuyatreat ili tusiue wale viumbe hai walioko kule baharini. Kwa hiyo fedha hizo ambazo unalipa ndio ambazo zitatumika kwa ajili ya kuendelea kuimarisha miundombinu hiyo kwa ajili ya kuyaondoa yale maji taka. Bili yako huna sababu ya kufika DAWASA na pesa zako kwenda kulipa ofisini. Utailipa kwenye simu yako moja kwa moja, ili mradi tu una control number ile. Lakini vile vile unaweza ukaenda kwa wakala yoyote wa benki ukalipia pesa yako na utakuwa umesha clear bili yako. Jambo lingine ambalo nataka niwakumbushe Wateja wetu, usikubali kutoa pesa kwa mkono kumpa mtu yeyote, ni mwiko. Sisi DAWASA hatupokei fedha kwa mkono, sisi tunapokea ile risiti tu ama ile meseji yako ambayo tayari umeshailipia. Kwa hiyo nenda kalipie bili yako mwenyewe na tuichangamkie hii fursa ya kuwa sehemu ya kuijenga DAWASA hii iweze kuwa imara na kuhudumia wateja kwa nguvu. Jambo lingine ni issue ya control number ama kumbukumbu namba. Kumekuwa na malalamiko mengi ya wateja wengi kwamba control number hizi zina expire, sijui mara haikubali, mara inakataa, hivyo hupelekea wateja wengi kushindwa kulipa bili zao. Niweze kuwakumbusha tu kwamba control number hii ama kumbukumbu namba inapotoka inakaa kwa muda wa siku 30 mpaka 35, alafu ina expire, unapewa nyingine. Kwa hiyo ukitumia control number yako, kama unaweza kuhesabu siku ambayo message yako imeingia. Kama tayari ina zaidi ya siku 30 unapaswa upate nyingine ama uombe nyingine. Kwa hiyo ukiona umeingiza control number yako ikakataa, ujue kwamba hiyo ime expire na unaweza ukaomba control number nyingine ili kuepuka usumbufu wowote. Jambo lingine, maeneo ambayo bado kuna miradi ambayo inaendelea pia niwaombe pia muendelee kuchangamkia fursa hii ya miradi hiyo, na miradi hii inaunganishwa, wateja wote wanaunganishwa kwa mikopo kabisa. Ukifika tu ofisini unajiandikisha, hela yako utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 6 mpaka 12, ambao utakuwa unalipa kidogo bili yako ya maji pamoja na kupunguza ule mkopo ambao umeingia kwa DAWASA. Na katika maeneo hayo pia ambayo miradi yetu imepita, kama unatumia maji ya kisima ama maji ya mengine yote ambayo sio safi na salama, tafadhali chukua muda wako kuunganishiwa maji ya DAWASA. Moja ni cheap kwa maana ya ni rahisi, bei yake ni ndogo, ni kama bure tu, kwa sababu kama lita moja, lita 1000, lita 1000 lile kubwa ni shilingi 1663. Na kama una deni la muda mrefu na umekatiwa maji kwa muda mrefu, tuna kampeni yetu ya tunawahitaji, kwamba wewe mteja tunakuhitaji wewe. Hivyo fika ofisi ya DAWASA, kama deni lako lina malalamiko ya aina yeyote, fika waeleze na barua yako, watakusikiliza, wataangalia kama kuna sehemu ambayo ina tatizo, wataiondoa ile bili ambayo ilikuwa na tatizo ili uweze kulipia kidogo kidogo kwa mkopo kidogo kidogo na kurudishiwa huduma ukaendelea kuenjoy huduma ya DAWASA.